Ile vita biblically tumepewa kupigana ni vita vya imani peke yake.
Nataka nikueleze, nataka nikuambie, alibeba dhambi zako kwa ajili yangu na wewe. Nataka nikueleze.
Baba, ninaomba sasa ninapolileta neno lako kwa dakika zile utaniwezesha Bwana, ukubali kunitumia kadri na mapenzi yako, nikizidi kupendeka mbele za watu hawa, Roho wako akizidisha ufunuo katika maisha yangu, na yote yatakayotendeka Baba, sifa na utukufu ni kwako. Nazidi kunyenyekea, uzidi kutukuka. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba, amen. Ezekiel chapter 16 verses 2. Nilisema ninataka kufundisha habari ya area tatu ambazo unafaa kujiangalia katika maisha yako, maana ndizo huwa zinahusika na shetani kuingilia na kuleta mambo mazito na mabaya katika maisha ya wateule. Ukikosa kuelewa area hizo tatu vile ambavyo unafaa kukaa, shetani atapata njia. Na shetani tunajua Bible inamuita mwizi. Mwizi huzunguka akiangalia ni wapi ataingilia nyumba aweze kuiba. Na niseme ya kwamba maisha ya mtu ni mfano wa jengo hii ambalo tumekuwa ndani yake, ama lile ambalo unakaa. Na ndivyo jengo iitwe jengo, inakuwaga na maeneo matatu ama area tatu. Number 1, inakuwaga na msingi pale nyumba imekalia. Number 2, inakuwaga na wall, kuta ambazo zinazuia sasa lolote lisiingie kama lina ruhusa kutoka kwako, na inakuwa ya juu inaitwa roof. The same case, maisha ya mwanadamu imetengenezwa katika area hizo. Lazima ujue your foundation, lazima ujue your wall, lazima ujue your roof. Na ukikosa kuangalia area hizo, shetani anaweza ingilia kwenye roof akushambulie na kukuta kwenye nyumba. Nyumba hii ikikosa roof, hata kama tumeweka ua namna gani, wall ni perfect, imejengwa ya mawe, lakini juu hakuna kitu, adui ataingia. Takuwa tu anapanda, anaingia, anachukua kile ambacho anataka, anaenda na anaacha vitu vyake hapo. Na watu wengi wamekosa roof, ndio sasa shetani amewaingilia. Huwa wanajiangalia Bwana, maana unaangalia foundation nzuri, ukiangalia kuta haina problem, lakini umekosa roof. Nitawaelezea the meaning zake na utasaidika. Alafu kuna mtu mwingine msingi wake ndiye baya, na Yesu akasema kuna mtu alijenga nyumba lakini problem ilikuwa ni foundation. Aliweka kwenye foundation mbaya, baridi ama upepo ulipokuja uliipiga ikaanguka. Alikuwa anaongea habari ya maisha ya Ukristo. Unaweza kuwa Mkristo lakini uko kwenye foundation weak, upigwa na shetani uanguke. Na hawa ndio tunawaona ya kwamba huwa wanajaribiwa na majaribio kidogo, unasikia mtu amerudi nyuma. Kuna mtu ambaye akijaribiwa na watu tu kanisani, watu wawili wakose kukuchekesha ama wakose kukusalimia, na mwingine akikusalimia urudishe mkono nyuma kwa bia unaorageithia. Unasalimia nani? Mimi unanijuaje? Usikie mtu akisema ndivyo amenifanya, pa. Umkuta kishakani amekunywa busaa. Na umwambia kwamba ndironia gutire wendo, niliona kuna upendo. Hatufuati Mungu maana tunaonyesha upendo na church. Tunafuata Mungu maana tuliitwa. Yesu angekuja hapa duniani asurubiwe kwa sababu ati ya upendo, angesurubiwa. Maana hakuna upendo Yesu alionyeshwa hapa duniani, lakini alijua nimeitwa kutekeleza hii. Alikuwa anaona msalaba. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna watu ambao mpaka saa hii wanakufa moyo. Hata mwingine anasema kwamba na ndio kile kororwo, hata mimi sikuja kuangaliwa, nilipogojeka hakuna mtu hata kasimu nilisikia. Kwanza watu kama hawa hawasikiagi simu. Wale watu wanashikia simu ni wale ambao hawana haja nazo. Ndio mtu akikosa unasikia halo, hatukuona kwa kanisa. Unaambia msiwe na problem. Mimi nilikuwa tu area. Lakini wale wanapenda simu za kufuatiliwa hazipigagwi. Na unasikia mtu akisema ayo kanitha ndironire ndiri wendo, niĩ nĩ ndahama, anahama. Hata mwingine anasema ona kaba kanitha ya dini. Hata nilisikia mwingine aliniambia, niliangalia nimeona afadhali dini. Dini ni zile tunasemaga hazina roho.
Kwanza kanihesabia wanakuaga na moto marimiaki. Inaangaliaga watu every day na wanakuja na uga. Father mwenyewe anajileta personally na gauni yake kwa nyumba kukuangalia na nakupaka mafuta. Hii ya Pentecostal no beleleki ndivyo alitutusi. No inagenda ho sade mkitoka hakuna mtu. Nikajua huyu haelewi, foundation yake ni mbaya. Hatukuji kanisa na kufuata Bwana maana tunaangaliwa. Tunafuata maana nisikia sauti. Hata wewe ukiitwa hakuna mtu alikwambia na nimekuita ukuje unifuate na utakuwa unakuja kuangaliwa in case of anything. Na waigura mũgambo ta ũcio uliitwa peke yako. Sasa ni kusoma foundation ni mbaya. Halafu na zingine nyingi. Na kitu kingine ambacho ningetaka kuogesha hapo ni hiki. Moja ya hizo vitu ikiwa haina ile msimamo mzuri, ni kusema nyumba yote imepata shida. For example, kuna mtu mmoja ambaye alijenga nyumba yake mzuri. Nyumba hiyo ungeingia ndani ilikuwa na carpet kama hii, ilikuwa na kila kitu pale. Kule finishing ilikuwa imewekwa maua ya ajabu. Ungeingia kwenye table room, ungesema uko kwenye hewani. Lakini ukitoka nje nyumba hiyo ni baya, imepotezwa sura na kitu kinaitwa roofing. Mwenye kuweka roof aliweka kitu baya sana. Mabati imeangalia hivi. Kara ya mabati haieleweki. Kwanza ile ambao hii nini inaitwa rwebea ni kasaizi kama hii. Imekaa kama mtu amevaa kofia ya kengeti. Watu wakitoka walikuwa wanasema nyumba ni mzuri lakini finishing yake na roofing ndizo baya. The same case spiritually. Kuna watu ni wazuri sana lakini finishing yao si wazuri. Na ndio utakuta kwingine hapa kama vile nitakwambia umefanya vitu vinaitwa rejection, kukataliwa. Umeokoka, una roho, wewe ni mzuri sana kwa kanisa, hata pengine unatumika hapa, lakini umekamata spirit fulani ambao watu hawakutakagi. Na hata ukiuliza watu mujuragi yake, kwa nini huwa hamuonepedi? Wote wanaongea kwa lugha moja in chorus, tutioe niki tukuragia. Hatujui ni kitu gani tunakuulizaga maana hawajui. Kumbe kuna area fulani wewe si mzuri. Bwana asifiwe. Praise God. Ninaona tusome Wakorintho kwanza, ndivyo tusikie Paulo anaongeaje. Napenda mafundisho ya Paulo sana. Kama kuna mtu huwa ananibariki kwenye Bible ni statements za Paulo na mienendo yake vile ambavyo alikaa. Inanipa nguvu na moyo. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wake wa 9. Maana sisi tuwafanyikazi pamoja na Mungu. Hiyo ni kitu cha kwanza kwanza, hata kabla niingie kuna kitu ningetaka ushike pale. Bible inasema sisi ni wafanyikazi pamoja. Pamoja kwa Kiingereza inasema together. Together ni kusema kuna kazi ambayo Mungu hawezi kufanya, inafaa ifanywe na wewe. Hata ukimuita hata kuja, hata ukifast. Na watu wengi ningetaka kusema wametumia nguvu zao nyingi za maombi ambayo haina maana sana. Maana unaita Mungu area ile ambayo wewe unafaa kufanya. Ndivyo Bible inasema hapa Wakorintho, muelewe hivi, sisi ni wafanyikazi pamoja. Tunafanya kazi pamoja na Mungu. Kwa hivyo ni kusema mimi kama Kinuthia lazima nijue area yangu ni gani. Bwana asifiwe. Na kuna area ambayo ni ya Mungu ambaye hastahili kusaidiwa. Ukijaribu kumsaidia mtakosana. Maana hata hautaweza either ujue ama wewe mwenyewe ujiletee matatizo. Ndivyo Bible inasema hapa kwa utangulizi wa hiyo neno. Inasema ya kwamba sisi ni wafanyi kazi pamoja na Mungu. Alafu inasema jambo lingine, ninyi ni shamba la Mungu. Hiyo ni mifano Paulo anajaribu kufungua kanisa lielewe. Basi tukiingia kwenye kufanya kazi nielewe ni area gani yangu na ni area gani ya Mungu. Namba 2, mimi nikaa kama vile shamba la mkulima wanakaanga. Kwa hivyo unafaa ukielewa hata ukitembea kwa barabara ujuage mimi ni shamba. Namba 1, shamba ndivyo liitwe shamba, lazima liwe na mazao linaleta. Kwa hivyo hawezi kuwa na shamba useme niko na shamba na hakuna mazao inaleta. Either mazao kwa shamba lako iwe umeweka mifugo, unakamua ng'ombe, unakunywa maziwa.
Hiyo unaweza sema kwamba I have a farm pande za Kikuyuni kule ama sehemu nyingine. Na in fact ukipeleka watu watakwambia hii shamba ni mzuri, maana kuna ng'ombe, kuna kuku, kuna mavitu umepanda, kuna vitu tutaweka kwa gari tukipanda pande hii. Nawe ni kusema Paulo akiongea hapa alikuwa anamaanisha kwamba lazima uwe productive katika ufalme. Yaani mimi huwa ninazaa nini leo? Mwaka hii nimezaa nini? Na ujue kwingine Bible inasema shamba ambalo halina kazi linafanya liondolewe ua, likuliwe na wanyama, likanyangwe. So kuna watu ambao maana ni non-productive, hakuna kitu wanazaa. Mungu ameanza kuwaondolea ua. By the way, ni kusema usifurahie kuokoka peke yake. Ni ndi muhonoku na no ndĩrathiĩ matu-inĩ, finished. Mimi nimeokoka na ninaenda heaven. Ni mzuri, lakini hiyo ni shamba lililimwa. Kuokoka ni kusema Bwana aliweka boundaries. Shamba langu limefika hapo na hapo na hapo na hapo, kona nne. Na nitakuwa nikitembea now and then kuangalia ni kitu gani nitapata. Jiweke tayari katika njia hizo. Bwana asifiwe. Afadhali uwe unatoa tu at least product kasuku kamoja. Ĩ ukera Ngai mwathani ona woka niĩ ndĩ na mũkĩmbo ũmwe wa mboco mũgũnda-inĩ ũyũ. Baba usimame pale na kilo moja ya maharagwe. Hii ndio nimezaa kwenye shamba langu. Ama uambie Bwana mimi niko na kilo 2 ya ndengu kiroho. Hatuongei kikawaida, kiroho. Wina kilo 1 ya ndengu. Mungu akikuja atasema oh, kuko na ndengu. Bas hiyo ihifadhiwe kitu. Kuliko iwe ni empty. Shamba empty. Hata wewe ukiweka shamba lako ama ulime, ununue fertilizer, mbegu, upande, at the end of the year ukute hakuna kitu, ndũngĩgacoka kũu, au utaenda huko tena, utasema iende kabisa ikae. Personally mimi niko na shamba nimepewa na baba yangu na niko na miaka 10 sijawahi kuikanyanga, kuiona na macho hii sijawahi kwenda. Maana hiyo shamba hakuna kitu inazaa, iko sehemu mbaya, hakuna mvua inanyeshaga, inanyeshaga baada ya miaka 2 ndipo utaenda huko ukute watu wamevuna kuvuna, wanavuna mpaka wanasema ni kuzuri. Miaka ingine ino jua tupu, ni wanyama tu wanakanyaga huko. Nikaitupa nikanunua ingine pahali fulani, lakini ni yangu. Hata title imeandikwa jina yetu, haijaandikwa jina ya mwingine. Na hata ukiuliza hii shamba inakuwa ni nani, watasema ile shamba ni ya Kinuthia, kona zote. Na wakiingia kukata miti wanauliza ruhusa. Haroe, tunakuwa tunataka mukata miti, lakini mimi siendagi, hainisaidii. Kale kadogo nilinunua ambako kila mwaka kanatoa maharagwe, mahindi, mboga, kila kitu. Ninaendaga maybe after 4 months lazima niende pale niangalie, maana najuaga nikirudi nyumbani nitakuja na kitu. Kwa hivyo hapa ndipo mipaka ya sisi wa Kristo inaingilia. Kuna watu wanatembelea na Mungu kila wakati wakimuhitaji. Baba shuka financially na kuhitaji, anashuka. Baba kuja uponye, mwili wangu unaumia, anakuja anaponya. Baba ninaona mimi sina nguvu kwenye moyo, anakuja anatia nguvu. Lakini kuna wengine hata ukifast 40 days nika grace tu ya siku 4 utasikia tu kimoto hali ukarikiria fasting ya thikũ 40 ndio utasikia kama kiberiti, ndiaigua ndina hinya ma power, mimi nasikia naweza fufua watu wawili, lakini baada ya siku 3 umerudi furaha tu, kameisha. Why? Maana wewe ukijiangalia you are not productive. Wewe si shamba mzuri au na kitu unazaa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo naondoa udanganyifu wale watu wanasema kwamba ati kujoin any department in the church ni kusaidia pastor. Hata wengine mtu ana sabotage, ndikuingira kwaya pastor na athuri a kanitha mamenye, wajue vile watafanya. Wengine waendelee. Pastor hana problem at all at all. Mimi ni shamba pande yangu. Ndio unaona kila Sunday lazima niwe hapa. Ndivyo nikiulizwa na Bwana umezaa nini, nimwambie nilihubiria watu 100 on Sunday. Igana igima walisikia. Na wengine nimwambie kwa TV wataniona katikati ya wiki. Mungu anaona mimi nimezaa. Wewe umezaa nini? Madi. Wacha nikufanyia mahesabu. Madi, hebu funga macho kidogo. Madi ulizaa nini? Madi. Mwingine nikuletea Kenya government hasara, maana ulikula ugali kilo 2. Sasa economy ya Kenya ikashuka chini. Kavotage alikuwa. Maana hiyo uga pengine ingepelekwa Mandera isaidie mtu kule. Haya, Tuesday kuna kitu ulizaa? Acha, ulikuwa very busy. Kwanza Tuesday uliangalia ukasema siwezi patikana. Na Wednesday je, hata kuomba.
Mwingine maybe Monday, Tuesday aliomba, Wednesday haukuomba kitu. Hata ulipiga blanketi tu pa kama punda mulia. Yumete kihinga, he ni gwakia wewe umuthi ni gwathereruka. Leo hakujanyesha, biashara itakuwa mzuri. Hiyo vitu ni ya area hii. Habari ya biashara na kutonyesha inatusaidia sisi, lakini Mungu anataka kujua maana siku imeisha, umezaa nini? Haleluya. Bwana asifiwe. Ninyi ni shamba la Mungu. Alafu mwisho, maana hapo ndipo ningetaka tushike, ni jengo la Mungu. Kwa hivyo ninataka tuchukue mfano wa jengo kwa sasa. Hatutachukua mfano wa shamba wala mfano wa kitu kingine, tutachukua mfano wa jengo. Jengo kama vile nimesema linakuwaga na pande tatu. Na pande hii ni lazima sasa uwe unaiangalia. Nimesema inakuwaga na kitu kinaitwa foundation, inakuwaga na kitu kinaitwa ukuta, na inakuwaga na kitu kinaitwa roof, ndivyo iweze kukamilika. Hata wale wamejenga nyumba nzuri, nyumba inaweza kuwa ni mbaya, haina kitu, lakini ni nzuri sana nje. Hata mtu akiingia ndani anasema we, kanyumba haka ni kazuri, lakini we hakuna kitu. Pengine ni sturubiri. Nimeshawahi kuingia kwa mtu nakuta nyumba ni nzuri ya kifahari, lakini zile vitu iko pale mpaka tunasema ai, hizi vitu ziko kwa hii nyumba hazilingani na ile nyumba umejenga hapa. Maana unakuta ameweka kadhagiri hapo, hakana mguu moja, lakini nyumba ni ajabu, ni kama zile ziko Ruda. Unamwambia hizi ya hapa. Na God is faithful. Mungu ni faithful. Ukikubali kuangalia area hizi tatu, yani uwe very smart before God, ataleta vitu vinalingana na wewe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna mtu ambaye hapa anaomba vitu zingine za dhahabu, lakini Mungu anaangalia ukuta iko namna gani. Kama sasa hapa ile nyumba tumeweka hapa hii, unaona. Unataka kuniambia tunaweza washa mashini hizi ziko hapa zikaage hapa ndani? Tuseme maana ni kanisa ya Mungu, Mungu malaika ako mbele, ako nyuma, kando na kando, baada ya neema naweka microphone hapa tunaenda. Hatuwezi, maana tuko na akili kujua hii mabati kutoka, hata security hawezi kusikia wakiingia hapa. Lakini kuna siku ambayo kulingana na vile tutajenga, tutakuwa na uwezo wa kuleta vitu vya dhamana na kutokuwa na wasiwasi, maana ukuta ni safi. Bwana asifiwe. Sasa wewe unaomba Mungu vitu vya dhamana na ukuta yako ni mabati. Unataka kuniambia Mungu ni mjinga alete vitu vya mabati na mwingine amejenga na manyasi. Ukuta ni wa manyasi. Ngai nĩ ndahoya uhe gold. Mungu naomba unipatie dhahabu na fedha, maana unasema zote ni zako. Mungu anaangalia, nipeleke gold kule kwa manyasi? Siwezi. Sasa tengenezeni hii vitu kama vile nitawaambia msaidike. Praise God. Mungu ni mwerevu kuliko sisi. Mimi huwa ninaona hata watu wengine wakiweka biashara, pengine unataka kampuni fulani ikufund, pengine unataka Coca-Cola ikuletee vitu, uwe una supply masoda pale, ama watu wa Safaricom waweke pesa pale. Kitu cha kwanza kabla hawajaleta mali yao kule, vitu vyao kule, wanatuma mtu yao. Wanamwambia enda uangalie ameshora nini, mchoro iko pale kama itavutia, alafu uangalie hiyo kitu kama ni friji yetu, kama Coca-Cola tutaweka, itaibiwa usiku. Then mwenye kutumwa akipeleka report ni kuzuri sana, vitu inaleta. Unaona sasa umekuwa funded na kampuni. Na wewe, mimi nataka nikuulize swali. Mungu akuletee kitu ya dhamana, alafu wewe mwenyewe umekaa katika njia ile ambayo unataka. Utang'ang'ana pale ukisema dhahabu na fedha ni yake, na mwingine ataanza kusema ati ng'ombe zote nzuri ziko mlimani ya Mungu. Na utwale ng'ombe na huko wajia, bahari kumejaa maworia na watu wengine wanaiba vitu, alafu uletewe ng'ombe na serikali ya Kenya ufugage hapo na kakaba. Ati maana sasa mimi ni Mkenya, nataka nipewe ng'ombe na serikali, na unaweka pahali, kabla upewe ng'ombe wanaangalia security yake. Hata Mungu anaangalia hivyo. Sasa tuone msingi inamaanishaje na Ezekiel chapter 16 verses 2. Asema Bwana Mungu, uambie Jerusalemu hivi. Jerusalem ni kanisa limeokoka kabisa. Maana tunajua hata vile tunasema, tunajua ya kwamba New Jerusalem itakuja. Na Jerusalem mpya ikikuja ndio itatubeba tuende mbinguni tukapumzike. So ni kusema hii inaongea habari ya the holy city. Mji ambao umeokoka, umekuwa mzuri, una imani na umekataa anasa zote za kiulimwengu. Lakini una kasoro zake. Anaambia hivi, Asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanani. Muamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Muhiti. Inasema pamoja na wewe kuwa mji mzuri. Kwa sasa kuna mambo ambayo haikuwa mazuri mbeleni. Wale waliokuzaa hawakuwa watu watakatifu, hata kama wewe ni mtakatifu. Na wale watu ambao walikutoa ndivyo weza kunijua kama Mungu. Na hii iwe mji mtakatifu, pahali ulitoka si pazuri sana. Inaongea habari ya kitu kinaitwa foundation. Msingi wako pahali ambapo ulitoka inaweza kukulimit in your life. Hata kama wewe ni pastor kama mimi. Mungu angalie upasta na mwito, aniambia sasa atanibariki. Hapana, kuna pahali ambapo ananyimwa mamlaka na pahali nilitoka. Maana maandiko inasema haukuzaliwa na watu wazuri. Ulizaliwa na mtu ambaye anaitwa Muamori, na ukiwa unazaliwa na mtu ambaye anaitwa nani? Inasema kwamba Muamori na Mkanani. Wakanani mnajua vile ambavyo walikuwa. Ndio walikuwa wanazuia wana wa Israeli kuingia. Kwa hivyo ni kusema in the beginning walikuwa enemy. Ilibidi wafukuzwe. Baada ya kufukuzwa ndivyo Waisraeli waingie kule Canaan. Na wewe ningetaka nikwambie kuna maroho lazima upambane naye ya kikweni kama unataka kufika katika maeneo fulani. Kuna mtu hata akijaribu kuwa mkubwa hapa dunia hii, hata kuwa mkubwa hata akifanyaje. Ona ũngĩhoerwo na ũtherũkio na maguta, ukitoka bado foundation ya kwako inakwambia please, you are going nowhere. Hakuna pahali unaenda. Ni kama vile mnajua sasa hii nyumba tumejenga ya mabati, foundation yake hata hatukufikiria vile tutafanya, ni kamushaga tu tulishibua kona na kona, tukaweka vikingi ikaisha. Maana tulikuwa tunajua kwamba zile vitu tunataka kuweka ukuta na roof si vitu permanent ambavyo ati ni vya kifahari. Nazo ndizo zile vitu mnaona ndani yake si permanent, lazima tuzitoe baada ya hapa. Lakini kuna ingine tutajenga permanent ambaye msingi wake itabidi tukae chini na tupewe na watu walio na hekima, maana si mchezo. Bwana asifiwe. Praise God. Mnaona hii watu ambao wanashikaga vitu alafu zinatoroka. Unasikia mtu akisema mwaka hii nikabarikiwa, mwaka uliopita vita tupu, mwaka hii nikawa na pesa nyingi, mwezi hii ingine zikaenda. Inaitwa vitu ambavyo si permanent. Na ukitaka kuwa na vitu permanent kwako, yani kile umeshika, utaendelea na kukifurahia mpaka wakati Kristo atakaporudi. Angalia umetoka wapi. Maana msingi wa kwako unaweza zuia uwe na vitu permanent. Ugiaga na indo by grace. Kwa hivyo kama ni pesa uko nazo 2 months, mwezi wa tatu unakopa mpaka pesa. Hata ukiambia watu last year, last month but what nilikuwa na 500,000, wanakuambia muhena ni yoyo. Maana huonekani kama mtu ameshika nusu milioni kwa mkono yake. Hawezi kuwa na nusu milioni alafu baada ya miezi mitatu unakopa pesa za kulipa nyumba. Lakini kuna watu wako na hiyo style life wanaendelea naye. Ndũrĩ kĩndũ ona kĩ mpaka huwa unaulizaga nilirogwa na nani. Hakuna kurogwa, ulirogwa ni foundation yako baya. Praise God. Kuna watu ambao hawawezi kuwa na sifa nzuri hapa duniani. Maana foundation ya kwako inazuia uwe na sifa nzuri. Ukienda pahali jina lako litagonga, pengine wewe ni mwimbaji wa kawimbo kamoja unatoa CD. Ikienda kugonga wakati ambapo iko karibu kuhit, kunatokea kitu inapromosha hiyo ka CD kanagongwa, mpaka watu wanasemaga ya kwamba sio wewe umeiba. Kuna mtu mmoja niliita mwimbaji wa kanisa letu. Nikamwambia sasa, nikimintroduce zile nyimbo ameimba, alafu akatuambia kwamba na ile wimbo mnasikiaga watu wakiimba kwa kanisa la Praise and Worship ni mimi nilitunga ya 2000 na miaka ingine, akaniambia kama 15 years back. Nginya ngimuria rwimbo rũu nĩ watungĩte? Hey, ni mimi nilitunga. Nikamwambia kukaendaje, alafu kukaenda hivi hivi, ikaibiwa na mtu fulani, akaenda akafanya piracy, nikashindwa kumfuata nini. Sasa yeye mwenyewe akaenda hivyo, nikasema Mungu atanibariki. Ngimenya ndumenyaga wĩna ngoma cia mũthemba. Kuna mapepo fulani. Wewe ni gifted area hiyo, lakini hautakula matunda kwa ile gift uko naye. Bwana asifiwe. Kuna mtu hapa akianzisha kabiashara, hakatamusaidia yeye, katasaidia mtu mwingine mfanyikazi yake. Nimesikia mtu mmoja, nimesoma kwa gazeti.
Yeye mwenyewe ndiye alifundishwa, alikuwa ameajiriwa na kampuni moja kubwa kuweka supermarket. Alikuwa yeye ndiye anaambiwa kwa zaeda ni dereva, fanya tenda. Finally kikageukana, mwenye kumwajiri yeye mwenyewe akawa ndiye anamsaidia kwa sasa. Yaani yule alimwajiri kampuni walifuga. Hakuna kitu ambacho sasa iko. Kwanza imetangazwa kwa redio na televisheni, kampuni fulani tumefunga. Na yule ambaye alikuwa ni mtu mdogo sana ameinherit hiyo kitu. Na huwa anasemaga nilifundishwa biashara na kampuni hii. Kwa hivyo unaweza kuwa mtu ambaye anafundisha watu knowledge lakini hakuna kitu unasaidika. Unaajirika mtu kwa duka. Unakaonyesha biashara inaanzishwa hivi, inaenda. Kama mtu hako kanafanikiwa, wewe unafuga, kanaenda. Kuinuliwa na wewe unarudi chini. Usione kama ni kitu rahisi. Hiyo ni kitu abnormal. Haufai kuichezea. Elewa kuna problem kwenye foundation yako. Bwana asifiwe. Angalia vile ambavyo inasema kwenye hiyo mstari umefuata. Katika habari ya kuzaliwa kwako, yani siku ile uliokoka, kuna kitu haikufanywa. Inasema kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa. Yaani pahali ambapo wewe ulizaliwa kuna utengamano fulani haukufanywa, separation haikutendeka. Maana unajua kitovu ni pahali ambapo mtoto mdogo wa mama, mnajua mtoto akizaliwa anazaliwa na vitu vingine, inabidi atenganishwe naye. Akitenganishwa naye ndivyo ana survive, ajitegemee. Hategemei mama tena, anajitegemea kukula, kukunywa na kuendelea. Lakini wakati hakuwa amezaliwa, ako kwenye tumbo, anakula kwa mama. Mama akikula, nini anakula? Mtoto anakula. Akikunywa, mtoto anakunywa. Akikaa kukula, mtoto ako na njaa. Nawe ningetaka nikwambie spiritually it is possible. Haujakatwa, umeokoka. Sai ile maroho na vita unapigana ni za kwenu. Si za hapa Ruiru, pana blame Ruiru. Na kusema Ruiru ni kubaya. Nikijaribu kuweka biashara, Ruiru inapigwa kupigwa, nafikiria kuhamia Ngong. Mimi nataka nikwambie, enda kwa Wahindi uone vile wamefanikiwa na hii makampuni iko hapa. Mtu mmoja anaingiza 49 million per day. Na ako Ruiru hapa na hajazaliwa hapa. Alafu tuambie ati Ruiru ni kubaya na biashara. Jiangalie isije kitovu chako akikukatwa. Tunaongea habari ya kitu kinaitwa foundation. Bwana asifiwe. Na hapa ndipo sasa inaingia habari ya kitu inaitwa self deliverance. Si ile ambayo tunakuombea hapa, ni yako personally. Unaenda unaongea na mtumishi one on one, unamwambia I have a problem. Mimi mwenyewe ninaona kuna maroho ya kwetu inanifuata pamoja na kuokoka. Kuna deliverance za kawaida zile tunaombea watu hapa, tunawaombea watu wanapingirika pingirika hapa. Lakini hii ya kukatwa kitovu ni yako personally, ujielewe, ujue. Praise God. Kuna mtu ambaye mpaka sasa ameokoka lakini kuna spirit ya kwao huwa inamfuata. Unasikiaga ya kwamba kuna katabia ya kwetu si nzuri, haiendi vizuri, either ya ulevi, uzinzi, kuoa wanawake wengi. Unaangalia unaona sasa yule ambaye umeoa si mzuri, unaona mwingine. Hiyo si kitu ambacho, maana mke wako anafaa kuwa mzuri kama ile siku ulimuona siku ya kuoana. Lakini habari ya kusikia hautaki, na imeingia mpaka kwa mama. Mama anasikia pahali ameolewa, hataki kukaa, analeta mafujo. Paka anasema nyigata ona nino gete ni guikara guku, nifukuze. Hata nimechoka na kukaa hapa. Na in fact akifukuzwa anaenda akifurahi, ni wega tondu ndohorwo. Asante mara nimefunguliwa. Na akienda anaolewa kwingine within 3 weeks ama 1 year, unasikia ameolewa. Hata anakuwa na history. Na niye muthuri ngoragwo nake ni wa gatatu. Hii mzee nakuwaga naye ni watatu, lakini usiambie mtu. Rĩu thĩna maneiba akwanyu ndio wamekuja hapa, tumepakana nyumba. Wanatuambiaga kwamba niwe nyina ng'ania twathomaga nake, tulikuwa tunasoma naye primary, tulikuwa tunasoma naye primary, alafu akaenda akaolewa na mzee ingine ya hapo. Alipoolewa akafukuzwa, akahamia pande hii, akaolewa. Sasa yule tunajua ni watatu. Na ni neighbor walituambia pahali umetoka. Problem si wewe, problem ni pahali ulitoka. Lazima uelewe. Either hii kitovu haikukatwa. Bwana asifiwe. Na nikio wendagwo umenye history ya kwanyu. Jua history ya kwenu. Wacha kujifanya we ni digital. Ati hutakai kujua habari za kwenu. Mimi sitakai kujua my mother alitoka wapi ama kulienda nini ama nini. Akae mimi niko hapa nimeokoka. Jua mpaka babu ya babu yenu alikuwa nani.
Ndivyo kama alikuwa chief, utuambie tukuchague MCA, utachaguliwa. Ĩto ni mũrĩ thakame ya ũtongoria. Unasikia sisi baba yetu, guka yetu ndiye alikuwa senior chief area ya kwetu, ndiye alikuwa nakata mashamba. Ukifanya campaign usiwe na problem. Hata kwenye kanisa tutakuchagua leadership very softly and clearly with no pingamizi. Lakini wewe unajua kwenu mpaka hakuja kuwa kamutu kamoja. Nginya chairman wa munanda wa kwanyu ndarĩ acagũrwo. Alafu unasimama hapo unasema one day I will rule this nation. Nitakuwa president wa Kenya. We, president wa Kenya na unajua pahali umetoka hakuna. Kama unataka kuwa president wa Kenya, please make sure umejua foundation yako na umedeal naye kabisa, umekata. Umesema hatutakuwa watumishi, hata sisi tutatumikiwa one day. Maana kuna watu wako na spirit ya kwamba lazima wawe wakutumikiana, lakini hawatatumikiwa. Yaani ĩtagwo na Gĩkũyũ kabira kana karũrĩrĩ ka ũkombo, kanaitwa kakabila ya ukombo. Lazima muajiriwe, hamwezi kuajiri hata kamoja. Watu yote kutoka baba yako anakuambia nini ndakamaga nyumba ng'ombe cia mũthũngũ. Ni mimi nilikuwa nimeajiriwa na mzungu kukamua ng'ombe pande hii. Na unasema kwanza unaona baba yako akiongea akicheka, we uhuru ni mzuri. Nini? Independent ni mzuri, tulikuwa tunakunywa madhashe. Madhashe ni nini? Ni ile maziwa imetolewa kilimu ya juu, hiyo mabaki ndio tulikuwa tunakunywa. Mutaendelea na madhashe mpaka saa hii, hata kama tumepata independent. Hawezi kukunywa ile ambayo ni koko yenyewe ya juu juu, lazima ukunywe baada ya watu kubarikiwa, inaitwa maitiki. Ona mundu akikugurira nguo no akwaire ya nguru na anakupeleka kwa duka, anakuambia nataka kununua hii nivaage nami nikupee hii, na unasema haleluya, ameguswa. Kawe atange kugurira kune, kwani wewe hauwezi kuvaa first class, lazima uvae second class? Haiwezekani kitu kama hiyo. Najaribu kuwapatia mifano kama hiyo uelewe the meaning of kukatwa kitovu ni gani. Bwana asifiwe. Foundation tu ndio inasema hii mambo. Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile ulizaliwa, kitovu chako hakikukatwa wala haukuoshwa kwa maji usafishwe. Yaani inasema ya kwamba hakuna neno la ukweli ulisikia likukomboe. Maana kusema kwamba umeoshwa kwa maji, tunaelewa ya kwamba tunaoshwa kwa neno la Mungu tutakasike. Ndivyo maandiko yanasema kwamba hakupata any good information kupitia neno, ndivyo aweze kuoshwa kwa neno. Alafu inasema kitu kingine, haukutiwa chumvi hata kidogo, wala kutiwa katika nguo kabisa. Maandiko yanaongea habari ya kutiwa chumvi ni kusema mpaka favor haukuwa naye, na bado tunaongea habari ya Jerusalem City, mji mtakatifu wa Mungu. Na kuna watu ambao wako katika hiyo hali. Hii habari ya kusema ati damu yako haipendwi, hakuna habari ya damu kutopendwa. Thakame yakwa ndiendagwo nĩ andũ, damu yangu haipendwi na watu. Lakini kweli ni kwamba hiyo damu yako ikitolewa itaponya mgonjwa kwa hospitali. Haina any problem ati ni gonjwa ni mbaya. Ikipimwa kwanza ni very clean and pure, haina shebe shebe hata ya kaukimwi hata kidogo na tugonjwa ingine, na bado unasema haipendeki. Msikubali kuingia kwenye udanganyifu wa shetani. Unafaa kuelewa I need favor from God. Na favor hutegemea tulitoka wapi. Kibali ulitoka wapi? The same case rejection inategemea ulitoka wapi. Kuna watu ambao wamezaliwa na watu ambao hawapendeki hata kidogo. Ukienda pahali mtu watu hawasikii kukupenda, umenagora uguo tu, hata ukilia machozi wanakuambia wewe rĩra warĩkia kũrĩra rĩ nĩ ũkwehera ũinũke, baada ya kulia utaenda. Lakini kuna mwingine maana ako na chumvi, popote anaenda milango inajifungua. Bwana asifiwe. Si niliwapatia mfano nikawaambia mimi nilikuwa nafanya kazi ya kujenga nyumba hii, kupaka rangi. Alafu nilikuwa ninaenda kwingine nafukuzwa saa 5. Nimefanya kazi saa 2, saa 3, saa 4. Lakini bosi ananiangalia nasikia kikitu tu ya kunifukuza with no reason. Na ananiwekelea maneno ati ananiangalia, anaona nitakuwa mwizi one day. Tewe hana muishi, ule hana. Unaenda nyumbani unaangalia, unaambia mama nimefukuzwa saa 5. Kwa nini? Wameniangalia wamesema ati mimi nakaa mwizi. Nini hana muishi kweli? Lakini ni pali nimetoka kwetu tulikuwa na rejection ya hali ya juu. My own father hakuwa anajulikana kwao. Kukifanywa event za nyumba ya kwao, yani vile watu wanahusisha brothers and sister, my father alikuwa anasahaulika.
Siku ile wamemaliza sherehe zote ndivyo walikuwa wanamwambia, "Woi, twariganĩirwo newe. Tulikukumbuka we." Na wamezaliwa na mama moja na baba moja, lakini amesuffer rejection miaka yote. Nami hiyo nimeiga. Popote nimeenda kukataliwa tu. Nini ndathiaga kũndũ ngaheo maĩ ma gwĩthamba moko. Tunapewa maji ya kuoga mikono, lakini chakula sipewi. Zinapitishiwa watu wote. Halafu mwenye nyumba anasema pole, zimeisha. Unjire riu no moko kageria kwihe hinya hau, msijali, nilikuwa nimetosheleka, don't mind. Na sikuji hapa ni wadanganya na waambia kitu kweli. Ukinyete handu ha kuimwo irio kwene, muthiite muri andu atandatu, watu sita. Watu wanapewa chakula, alafu zinakwisha zikifika kwako. Na unaambiwa please understand. Ama mupewe muheo tuthani mugaire tunini tunini, na waambia msijali kuleni tu. Na icio imondo icio tondu ni cirona rejection thiini wakwa, ciarĩaga ciĩnjindoreire. Zikimaliza ndio zinaniambia sasa twende. Na hĩndĩ ĩyo mũthiĩte crusade na follow up kwa mũndũ kumutia moyo. Unasikia kama utarudi hautaenda follow up ingine, unawaambia mimi nimefikiria kurudi nyumbani nikalale. Inaitwa rejection. Unaajiriwa kazi unafutwa with no reason. Kwanza hata mshahara hulipwi. Wanakupeleka unafanya kazi, ikifika 25 ndio wanakuambia tureciririe tu uinuke, we enda. Tukipata pesa tutakulipa. Sasa hii uko na bosses kama 4, bado unawadai pesa zako, mukade hali. Ukimaliza kwa unasema acha niangalie mwingine, ukade hali. Ukimaliza hiyo ukade hali 4 hawakulipi, ni kukosa chumvi katika maisha yako. Na ndivyo Bible inasema sisi ni chumvi ya ulimwengu. Kuna ladha tumepewa kama Wakristo ambaye Mungu alikuwa anajua tukikosa hii dunia tutaishi kwenye shida. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nimeongea habari ya rejection. Uangalia kama vile ambavyo wewe mwenyewe umekaa, kuna problem. Angalia habari ya progress, kuna pali huwa unaenda kulingana vile inavyofaa, ama kuna pali unafika unarudi chini. Ukifika kwa paa unarudi chini. Ukifika kwa paa unarudi chini. Unafaa kuelewa the problem is foundation, na lazima niwe very careful. Bwana asifiwe. Ndio unaona inaongea habari ya kitofu hakikatwa, ni kusema hiyo mambo ya kweli inakufuata. Kwa sababu ya kutokatwa ni kusema chumvi haukutiwa, wala neno haukuoshwa na neno kabisa, paka neno la Mungu linakukataa. Wageria guikia maĩ-inĩ ũguo ũkarega. Ukiweka kwenye maji ya Mungu unakataa, ni kama umepakwa mafuta. Ndio maguta na maĩ sisi twaranaga. Unajua kuna mtu mmoja tulibatiza mpaka maji ukaona imemkataa. Makumuikia maĩ-inĩ ũgũcomoka. Omaga akoragwo acomokete e mũmũ ta Januari. Na mko kwenye ubatizo, na hiyo ni life life. Ilibidi tubatize yeye mara tatu. Unaweka yeye unaona amekauka kukauka nginya ngimuria ukwihakite ki? Kijira pastor ti maguta, niĩ ndihakite kindu. Nikarudisha yeye tena kwa mto. Yaani mpaka maji ya dunia imemkataa na maji ya kiroho imemkataa. Mtu kama huyo mpaka neno akihubiriwa namna gani haiwezi kumchange. Ni andũ arĩa waiguaga gũkũ na mahunjĩrio deliverance hawezi kukombolewa. Wahubiriwe habari ya favor of God hawezi kupata. Habari ya financial breakthrough hawezi kupata. Ona angĩhanda kĩ haha apande aseme leo mimi nitapanda shilingi elfu kadhaa, Mungu anisikie. Hiyo neno la Bwana aliwasikii. Inabidi kabla apande akatishwa chini, aonyeshwa maji ndivyo ikuingie ndani yako, itabidi sasa ufanye namna gani. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa katikati yetu na umejaribu kufanya mambo ambayo haieleweki. Gũtirĩ ũndũ ũtarĩ weka, umefunga fasting ukamaliza. Anointing service ukakuja tukakuweka mafuta, hakuna change. Tukahubiri habari hii, hakuna change. Ukatoa, hakuna change. Unafaa ujiangalie, you have a work. Uko na kazi ya kujifanyia, na ndio ninakupatia kama assignment. Uende ukae chini, uende kwa mchungaji umwambie, niambie what to do, nitafanyaje? Bwana asifiwe. Tukiondoka kwa hiyo, tunaingia kwa ya pili ambayo inaitwa ukuta. Ni kitu gani ambacho kinaonyesha ukuta wangu either una problem ama hauna problem? Imetajwa kwenye First King, Wafalme wa Kwanza. Kwa hivyo kama unaandika useme foundation ni maroho ya kwetu, pahali nimetoka. Weka undu nyonaga ga gwitũ kanyumaga thutha. Kuna kakitu ya kwetu naonaga kananifuata, either in my marriage, in my business, hata spiritually.
Unakuta kwamba kuna mambo ya kwenu hayaendi vizuri. Ukuta maana yake ni nini? Kabla tuweze kusoma hii, naweza sema kwamba ukuta ni uhusiano wako na wale watu munakuaga na wao. Lazima ujiangalie uhusiano wako na wanadamu ambao wako karibu na wewe. Na hapa tunaona mtu wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Elijah ama Elia, ambaye alijua hii siri. Ndivyo Mungu amshughulikie, aliangalia uhusiano wake na watu. Na ndio inasema hivi kwenye mstari wa 30, Wafalme wa Kwanza 18:30. Kisha Elia akaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Kwa hivyo nikusema sasa, please, kama unataka Mungu akuamini na ukuta wako uwe very strong, unatengenezwa na wanadamu ambao mko karibu na wao. Bwana asifiwe. Haleluya. Hii habari ya kusema ati hautishwi na watu, nataka nikwambie wakati wa kutishwa na watu ni sasa. No nginya wirore uhusiano wako na watu. Na kwingine 1 Timothy chapter 5:8 inasema ya kwamba mtu ambaye hajui kuangalia watu wa familia yake ni mubaya kuliko non-believer. Ndivyo Bible imesema. Ama nisome hiyo maana iko. Tuone uhusiano vile ambavyo tena kwenye New Testament imesema. Kwa hiyo kuna watu ambao ile kitu kinazuia ufanikiwe si shetani, hata si Mungu, ni watu uko na wao, washirika wenzako. Ithuĩ no tũgirie ũthiĩ kũraihu. Sisi wanadamu tunaweza zuia uende mbali. Na mjue kuna pahali Paulo alisema ya kwamba kuna mtu ambayo tumepewa uwezo wa kutupa nje, tutupie yeye shetani, na iwe ni kazi ya Mungu tunafanya. Bible inaongea habari hizo clearly. Wale watu ambao wanaleta division, wale marehaga kindu gitagwo division, hautaki watu wakae pamoja. Number 2, watu wale ambao wamebeba roho ya uzinzi kwa kanisa. Hiyo watu mbili Bible imesema tushukue hawa tuwatupie nje, alafu waharibiwe mwili, lakini roho yao itaokoka siku ya mwisho. Mwathani agocwo. Uguo tũmũndũ tũrĩa tũrehaga division thĩinĩ wa kanitha, ukiona washirika ni wazuri, kundi ya wamama imekaa vizuri, unasabaratisha inakwisha. Ukiingia kwa kwaya unaipiga, ukiingia kwa wazee unasabaratisha. Na yule mtu mwingine ambaye kila wakati tunamuonya, wacha kuzini, uzini ni mbaya, wacha usherati, usherati ni mbaya. Bible inasema mumuondoe nyinyi watu. Haisemi tuite malaika ama roho, inasema sisi kama kanisa, mtu huyu mumtupe nje, mumpatie shetani. Mwere shetani oka heka mundu turagwitira. Imetajwa na Wakorintho, ndio inaongea habari hizo. Kwa hivyo ni kusema wanadamu wanaweza kukuzuia uende mbele. Ũrĩa andũ maragia no makũlimit kana matume ũthiĩ na mbere. Hii watu unasikia watu wakiambiwa ng'ania ni mwega ma, mtu fulani ni mzuri, oi tunampenda. Hata mnasema ya kwamba kama unataka hiki kikundi iendelee, tuchagulie mtu fulani. Mtu huyu hawezi kuwa limited anywhere. Chochote ataitisha mbinguni atapewa. Lakini huyu mtu ambaye unasikia watu wakisema nang'ania, mimi sionagi kama ni mzuri sana vile. Ukienda tena kwa jirani wanasemaga wa mimi nauliza huyu mtu atahama ploti hii siku gani? Watu hawa ni very important. Na Yesu alikuwa anajiangalia kila wakati. Alikuwa akiuliza, na watu husema mimi ni nani? Maana watu Yesu alijua wanaweza zuilia yeye mwenyewe kutekeleza mapenzi ya Bwana. Wangezuia asulubiwe. Hapo waseme hata sulubiwa, tumekataa, na angesulubiwa. Lakini watu ndio walisema asulubiwe, akatekeleza mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo na wewe jiangalie uhusiano wako na watu. First Timothy ndio huyu mtu tunasikia akasema, Elia akaambia watu wote nikaribieni. Alikuwa anataka kuangalia uhusiano wake na wanadamu uko namna gani. Na Bible inasema watu wote wakamkaribia. Baada ya hapo akachukua hatua mengine. Timotheo wa kwanza mlango wake ni wa 5:8. Lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wa kwake, yani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko asiyeamini. Mundu o wothe ũtoĩ kũrora andũ wega na makĩria a famĩlĩ yake. Maandiko yanasema mtu ni mbaya kuliko non-believer. Kwa hivyo hii inaongea habari ya uhusiano wa sisi na bwana zetu.
Sisi na wake zetu lazima tuziangalie. Lazima uangalie na usikie nyumba yako inatoa sifa na kufurahi, maana mama huyu aliolewa. Mutumia kaiguaga mimi nafurahi sana kwa kuolewa na hii mzee, hata anajivuna na yeye. Alafu naye mama anasema ninasikia mzuri maana nilioa huyu mwanamke kama my wife. Relative pali umeolewa wasemage my brother, my sister, my son, hakukosea kuoa yule msichana maana ni mzuri. The same case on the other hand. Lakini ukisikia wanaanzaga kukuteremsha kama bendera, wanasemaga aliolewa na morogi, alioa mchawi, hatujui alitoa wapi. Hiyo watu watakulimit in life, na lazima utengeneze hiyo uhusiano kamili bila mchezo. Bwana asifiwe. Si First John naye inaongea habari ya relationship nyingine, tuione. Wacha nisome tu maana Bible yangu inapata hii maandiko haraka. Enda kwenye First John. Leo no nginya wirore gwako. Mke wako anaweza kukufanya usiende mbali. Bwana yako anaweza kukufanya usiende mbali hata kama uko na roho. Bwana aseme. Kwanza Bible kuna pahali inasema ati mwanamke yoyote akiamua kutenda jambo katika kanisa, iwe ni dhabihu anataka kutoa, alafu bwana yake amwambie wacha, asitoe hiyo, aweke chini, asijaribu kutoa hata kidogo. Bible imesema kwingine, sisi wanaume ambao tumeoa, kama unajua uhusiano wako na mke wako si mzuri, ati maombi yako inazuiliwa. So ni kusema tumebebana. Upande wa sacrifice, mama amekatazwa asitoe kama bwana hataki. Amwambie bwana aseme nataka kutoa speaker kama hii. Alafu mama amwambie hakuna kitu kama hiyo, usitoe. Bible inasema usitoe kama wewe ni mwanamke. Pande ingine, wewe ambao umeolewa uko na mke, mke wako mkikorogana asubuhi, muitane shetani, mjinga, sura baya, nini. Ati na wewe uwe ni mwanaume kuja kwa kanisa, maombi yako haitapita hii roof. Ndivyo inasema. Maombi yetu inaweza zuiliwa na vile tumekaa katika nyumba. Na nikiona kagoma ciũkaga Sunday morning na Saturday hwaini. Ina target men. Wamama hawajakataliwa. Wamama hata mkifugana asubuhi muitane shetani na nini, akuje hapa aombe. We, kwanza ndiye atatabiri jioni hiyo. Sunday. Ndiye atasikia heaven. Lakini sisi breakthrough yetu kama me inategemea wife wale tumeoa. Tariu he mundu mahoya make ona angihoya ni wira wa tũhũ araruta ni timing. Maana unajua vile alikuita shetani. Na ukamwambia ungemuona, ukimuona vile amekaa. Sisi wanaume Friday and Saturday be very careful kama unataka breakthrough on Sunday. Na wanyita. Na waigua muthe. Oh, hakuna wazee. Ni mwaigua wana yuthi. Kai muri anako. Nyinyi si wana yuthi na si wazee. Najaribu kusaidia wazee hapa please. On Friday and Saturday. Hii unaona inaitwa weekend. Be very careful. Mama pembeleza kama mayai. Ni kuria thambutha. Ni ngũrĩa thambutha ke. Ni ũkũnyua yogati? Ni ngũnyua mũgũrĩre. Nawe ũgĩũka haha ma, hakuna kakora si utaiba. Utakuwa unafunga macho unasikia kama vua. Rama chakarapa. We. Lakini mwingine anajifanya mimi nimeitwa. Mimi sijali, nimeitwa na Jehova mwenyewe nitahubiri Sunday. We. Ile mapepo yote tutafukuza itakuingia yote ndani. Na ni mama amefungua mlango. Maana uhusiano wako na yeye haikuwa thabiti. Mwathani agocwo. Nanyi wa mama, kama unajua kuna sadaka unataka kutoa kwenye madhabahu, pembeleza mzee kama mayai. Anza yeye Thursday. Akikuja kwa mlango, toa yeye koti. Kwaja urutĩtwo nĩ mũtumia igoti ũrorete rũthingo. Hakuna kitu atakwambia ukatae. Alafu ukijua sasa utamwambia na kuna dhabihu nilikuwa nataka kwenda kutoa kanisani, kuna pesa fulani nataka kutoa nusu ya my salary, ama hii nataka kutoa, Mungu wangu akuje, itapokelewa. Lakini ukiita ya shetani, ni mtoto nitashughulikia ama ni wewe? Ona okere na maguru, twara mai bafu, wenda oga, we. Na alafu Sunday unaleta dhabihu hapa, haitakubaliwa. Mungu amesema mwanaume anaweza zuia sadaka ya mwanamke wake ifike heaven. Kama amesema hakuna. Na daughters, wale tuko na daughters wakubwa, sadaka yako na dhabihu yako inategemea wazazi. Maana Bible inasema msichana akisema anataka kujitoa mhanga, awe na asiolewe na nini, atumikie Mungu vyema na vitu zingine.
Alafu wazazi wamwambie, baba yake aseme nimesema no. Bible imesema hiyo no ya baba imekubaliwa. Kwa hivyo ni kusema vijana mlio hapa, wale mko na wazazi wako uhai, kama unajua utatumika, pembeleza wazazi wako, maana wakisema no, it is no. Ndivyo unaona wakati wa ordination tunaita wazazi, tunawauliza maswali, wewe umekubali kijana yako ama bwana yako, msichana yako atumike katika kazi ya Mungu? Mzee anasema nimekubali, amefunguliwa. Mzee akisema nimekataa, afanye biashara, hata akienda afungue kanisa, kagikiria ndwana no Jehova, unless awadanganye, auze chumvi na maji na changarawe, aseme ni mawe ya Goliath. Watu watakuja kutafuta mawe ya Goliath, lakini hawakuji kwa sababu ya anointing na favor. Bwana asifiwe. Ni muranyita relationship icio, mnashika hiyo mahusiano ninawaambia. Mzee aangalie bwana yake kwa ajili ya one, mama naye aangalie bwana yake kwa ajili ya hii. Sisi baba tuko na wazazi walio hai, tuangalie wazazi wetu on the other hand. Hiyo mahusiano yote lazima tuiangalie. Bwana asifiwe. 1 John chapter 1 verses 7. Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu ya Yesu Kristo mwana wake yatusafisha. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba inajulikana spiritually uko katika nuru kulingana na ile uhusiano unakuwaga naye katika washirika wenzako kwenu kanisani. Niongee hivi kwa Kikuyu maana ni majority. We umenyekanaga wĩ ũtheri-inĩ kũringana na ngwatanĩro ĩrĩa ũkoragwo ũnyitanĩte na andũ a kanitha yanyu. Ile fellowship ndivyo Bible inasema hapa. Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi. But if we walk in light as he is in the light, we have fellowship one with another. Waga ngwatanĩro kwanyu kanitha-inĩ, we uko kwenye giza kabisa, na hata Mungu hakuoni. Na hii giza ni kubwa, afadhali giza ya dunia hii, maana iko na stima zake. Hii giza ya kibiguni mpaka Mungu mwenyewe haonangi. So kuna watu ambao Mungu anasikiaga tu kelele, Baba Mungu ninakoja ukuje. Mungu anajaribu kuangalia hiyo kamtoto kanaitana kako wapi, maana kako gizani. Lakini ukitaka kutoka kwenye giza, haitolewi na roho, haitolewi na pastor, haitolewi na anointing, inatolewa na washirika wenzako, kushikamana, kunyitana. Na ndivyo unaona ya kwamba tuko na maushirika kwetu kanisani, ushirika wa wamama, ushirika wa wazee, ushirika wa vijana, ushirika wa kila mtu. Kama hauko ndani ya hii ushirika, please, hii neno unless ni la uongo, na haliwezi kuwa la uongo, wewe ndiye unajidanganya. Uko kwenye giza. Ni ule thĩinĩ wa fellowship. Hata wengine tuachane na ushirika ya wamama, wazee na vijana, ushirika wa kanisa yao hawako. Ni wale watu wanatembea kama buffalo ya Ndwiki. Inaitwa mbogo ya Ndwiki. Anakaaga kwenye kiti kona ya kanisa. Na anasemaga niĩ ndiendaga maũndũ makwa mamenywo nĩ mũndũ, sitaki, as long as pastor anajua mimi ni member na niko na membership card ya kanisa na huwa ni atoa fungu la 10, sitaki kitu ingine. Ni wakati wa kutaka kitu ingine, inaitwa fellowship. Ndivyo utimize 1 John chapter 1 verses 7. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako nitukujoin ngwatanĩro. Usifikirie ati ni udini tuko naye hapa tukisema tunataka kuingiza watu kwenye fellowship. Si mnaona every year tunaita hapa washirika wapya. Tunawaambia tunataka wakuje hapa tuwaombee, waingie kwenye fellowship, ndivyo waondoke kwenye giza, waingie kwenye nuru. Na kuingia kwenye fellowship si kuombewa, ni kushikamana, kujua ninajua masilahi ya my brother aliye upande wa left, right, back and front. Najuaga masilahi yake. Yaani tukiuliza ndugu huyu habari za dada huyu, atatuambia yote. Nĩegũtwĩra aikaraga kũ, ahikĩtie ũ, ana watoto ngapi, nini, hiyo yote atatuambia. Lakini habari ya kusema yule mwanamke wa white haumjui, yule anakuwaga na nguo ya blue hivi imekaa na maua maua, haumjui. Watu wote wanasema ndiramunyita wega. Tunasema tuachane naye. Lazima ujulikane na fellowship ya kwenu kabisa. Na fellowship ya kwenu ni kanisa lenu, lazima ujulikane. Na hiyo ndio inaitwa kwa lugha nyingine to be upright.
To be upright ni kusema unaweza peanwa habari zako na kanisa yenu yote. Wewe ndiye inaitwa upright. Murugamo. Tunajua umeoa nani, umeolewa wapi, watoto wako ni wangapi, na hapa ulikuja lini, na mpaka unatoka wapi na unaenda wapi, na kama uko nyumbani ama uko hapa. Na wewe na kahistory takau. Hakuna mtu ambaye kwanza town ni mbaya, habari ya fellowship ni ngumu. Jaribu kutembea kwa mtu kwake. Atahama. Ukienda kumuuliza gokete riri kurora my sister, anasema watu ndironire andu gutiri matoĩ kuria njikaraga kanitha yothe, kanitha yote mpaka pastor anajua, ndeciria guikũrũka na gũkũ kĩhunguro ngehithe kuo. Ni vyema jifiche, lakini kuna kitu umemiss spiritually. You don't have wall, hauna ukuta. Bwana asifiwe. Ya mwisho ambao nitamaliza naye ndio inaitwa roof. Na roof tunajua ndio inaitwa covering. Na covering inapeanwa kwa njia mbili. Njia ya kwanza inayotupatia covering inaitwa spiritual covering, ambayo tunapewa na mapasta ama wale watu walio juu yetu. Hiyo lazima uipende, ndio roof hii. Na wale watu ambao mnaota ndoto zingine ni Mungu anajaribu kuwaonyesha. Ukiwa kwenye nyumba na inanyesha, umeweka makarai pande hii, maji, nyumba yote imejaa maji, kuna nyesha nyesha, imetoboka juu. Uelewe Mungu anakuambia kuna covering fulani umekosa. Either covering ya pastor wenu kanisani ama covering ya authority pale ambapo umetoka kwenu. Hautii mamlaka ya baba yako wale walikuzaa na ama mamlaka ya boss wale wamekuajiri umekosa. So ni kusema kuna leaking ya shetani inaingia katika maisha yako. Either leakage ya kukula pesa zako, ndivyo unaona sasa ufanikiwi, maana authority ya your boss ndio inafanya ile pesa unashika na mikono yako ibarikiwe. Na authority kujua niko na covering, I mean niko na covering pande hii ni ile heshima nimepea my boss. Siiti yeye tu jina ile wanaitwa kule barabara. Kama ni your supervisor, ita jina yake ya kiheshima. Kama ni your boss amekuajiri, pea yeye jina lake la kiheshima. Lolote utafanya, hata kama unapewa mshahara wa 500, itakuwa na benefit. Lakini kama uheshimu your boss, onongeheo 100,000 rĩa twendi ni bure. Utakuwa zinaingia kwa mkono wako, zinagongwa within 7 days. Hakuna maana, baraka zako zinategemea ile hazina pahali inatoka, umepaheshimu. Alafu hiyo ingine nimesema ya wazazi. Bible inasema vyema, na ikawa ni moja ya amri zile 10 Mungu amepeana, tii baba yako na mama yako uongezwa mamiaka ama masiku. Tia thoguo na nyũkwa wongererwo matukũ, na ikawa ni sheria kwenye Bible. Lazima uwaheshimu hata kama ni wabaya, hata kama wanakunywa busaa wote wawili moka manyitanĩte ciande hwaĩ-inĩ, thoguo mũkũrũ na maitũguo wa kũrĩo, lazima uwaheshimu. Sema huyu ni my father na ni my mother, lazima umuheshimu. Hakuna njia ingine, maana ndio walikuzaa. Otherwise ungezaliwa na mtu mwingine. Lazima uwapende. Chochote wanahitaji unawapa bila kupiga kelele kama una uwezo. Bwana asifiwe. Na tarĩu he mũndũ wahũrirwo thimũ nĩ nyina ira na ndanoya. Uliona simu ya mama yako ukasema ni kukusumbua na kusumbua. Na ni vile nilikuwa nataka kukuambia anataka gumboot maana kumenyesha kwa shamba. Enda wamugurire kobo kobo nayo ararega kugura. Hiyo gumboot itafanya utembee hapa na shida nyingi. Na gumboot ni 250 peke yake. 250. Na rĩu ũranegenire gũkũ kũnegena rĩu mami arecia no kobo kobo tũkũgũra na nĩ tũrathomithia ndikũgũra. We nunua gumboot tafadhali ya mzee ujiokoe. Na ũguo mũrandora gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũiguanĩte na mamu wao ona hanini. Wote mnasema mama ni kusubua. Hata kama unasomesha please. Pamoja na kusomesha ujue baba yako alikuzaa anakuhitaji. Na hata kipesa nyingi 200 peke yake imetosha mzee afurahi the whole night. 200 wahe kaya kurathime mwana wakwa. Woi. 200 yule mtu anashukia ni yule mtu mwenye kiburi, rafiki yako. Lakini baba hata ukimpatia 100 madagirega. Mimi nimeshawahi kupea my mother 50 bob. Cia mashiriki taishi. Kaambia mama shika imana ndio niko naye. Mama anafurahi na sikujifanya. Ananiambia Ngai akũrathime nĩngũgũra gĩtũngũrũ. Mungu akubariki, nitanunua kitunguu. Anabarikiwa maana nilikuwa na 50 peke yake. Leo 50 nicio ikuimite kirathimo. 50 ndio imekumiss, imefanya umisi nini? Baraka. Nĩ mũgwĩtĩkĩra kũinũka. Sisemi kwenda nyumbani hapa.
Naongea habari ya kwenda nyumbani home, pahali ambapo umetoka, ndio inakupatia kitu kinaitwa roof. Alafu hiyo ingine nimesema ni ya pastor, lazima uobey wale watu walio juu yako, hata kama ni wabaya, waheshimu. Na mfano mzuri tuko naye kwa Bible ni David and Saul. David alikuwa adui, I mean Saul alikuwa adui wa David miaka yote, mpaka alikuwa anajaribu vile atamuua, anajaribu vile ambavyo atampiga mkuki, na mpaka naye Mungu anampatia opportunity nzuri. Saul amelala siku moja, ameng'orota. Alafu Daudi ameenda pole pole, ameona vile ambavyo Saul nikitaka kumuua nitamuua saa hii, lakini sitamuua. Akashukua upanga wake, akakata sehemu ya nguo yake na akaenda. Alafu wakati mzee ameamka ndivyo alishindwa, nani amekata nguo yangu? Akajua David, nitaonyesha huyu mtu ninamheshimu na ninaweza muua anytime nikitaka. Maana kama saa hii ningemuua, lakini sikumuua. Ndivyo alimuonyesha, angalia, kitambaa ya nguo yako ni mimi nimekata, ujue ningekuua wakati ambapo ulikuwa umelala, lakini kwa heshima nilikataa. Nyinyi mmeona sasa maadui wenu wangapi spiritually ambao wanafaa kuwapatia covering, lakini ume expose yeye ku expose. Ua Malisa, hata sijui wametoka wapi nini, lakini mwenye hekima hachezagi na mtu aliye na mafuta juu yake, maana anajua the danger. Bwana asifiwe. Hapana, kama yeye ni mshirika wa CFF, hapana ongea ubaya wa CFF. Tutile mipango. CFF haina mipango. Hata sijui wanakaa namna gani, angalia. Hawajui. Wengine hata tujui leadership, mzee wa kanisa ni nani. Nini? Ukitaka vizuri, heshimu hiyo mpaka siku ile utatoka hapo. Maana ndio wanakupatia kinga imara, aidha ya kubarikiwa ama kutobarikiwa. Haleluya. Inaitwa kwa lugha nyingine royalty. Lazima uwe royal kwa wale watu ambao wako juu yako pamoja na udhaifu wao. Uwaheshimu kabisa. Na Yesu ameongea maneno haya kwenye John chapter 8 verses 29. Anasema mimi sina uoga, maana ninajua yule ambaye aliyenileta hapa duniani angali pamoja nami. Na anasema kwa sababu ninashika na kutenda yote apendayo itendwe.
Wewe ni Bwana katika maisha yangu,